Habari, namshukuru Mungu kwa siku njema ya baraka. Leo ni Ijumaa tarehe 5 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema ufalme ulioshindwa. Mstari wa ufunguzi unatoka katika Marko 3:27 inasema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, na ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mchungaji anaanza kwa kusema, wakati Bwana Yesu alipozungumzia kuhusu shutuma kwamba alitoa pepo kwa uwezo wa Beelzebul, alifunua kweli za ajabu kuhusu ufalme wa giza. Kwanza aliweka wazi kwamba shetani anao ufalme wenye muundo. Ufalme wa shetani unatenda kazi kwa ushirikiano na madaraja ya vyeo. Tulizungumzia hili katika somo letu lililopita. Pamoja na hayo, Bwana akaendelea mbele na kufunua ukweli mwingine wa muhimu katika Marko 3:27. Alinena kuhusu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kupora mali zake. Katika muktadha huu, mtu mwenye nguvu anamaanisha shetani. Bwana Yesu alieleza kuwa hakuna mtu anayeingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka mali zake bila kumfunga kwanza mtu yule mwenye nguvu. Kwa kauli hii, Bwana Yesu alionyesha mamlaka yake juu ya shetani, mamlaka ambayo alitupa sisi, kanisa lake. Alisema katika Mathayo 10:8, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Katika Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Katika kutoa pepo, Yesu alithibitisha kwamba alikuwa na mamlaka juu ya ufalme wa giza, ijapokuwa shetani anafanya kazi kwa mfumo wenye mpangilio wa makundi ya kipepo, lakini ni adui aliyeshindwa kupitia kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Shetani na makundi ya giza walishindwa kabisa. Ukisoma Kolosai 2:15 inatuambia kwamba Yesu Kristo aliuvua kabisa uwezo, enzi na mamlaka ufalme wa shetani, kuufanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Ijapokuwa shetani ameshindwa, bado anajaribu kuenenda kwa kutumia mikakati ile ile ambayo amekuwa akitumia tangu zamani. Amepoteza mamlaka yake, lakini anaendelea kufanya kazi kwa njia ya kurubuni, vitisho na ulaghai. Mwisho mchungaji anasema ndio sababu ni lazima utembee katika nuru ya neno la Mungu na uendelee kuwa na ufahamu wako katika Kristo na mamlaka ulionayo katika jina lake. Mamlaka yako juu ya shetani imeegemezwa katika ushindi wa Kristo. Hushindani ili kupata ushindi. Unasimama katika ushindi ambao tayari umepatikana. Ishi katika ufahamu wa kweli hii. Uko katika mamlaka ya juu ya shetani na majeshi yake ya giza. Haleluya. Naomba utafuatisha hii sala. Mpendwa Baba, ninakushukuru kwa ushindi wangu juu ya shetani na makundi ya giza. Ninaishi katika ufahamu wa ushindi wa Kristo na kutumia mamlaka yangu katika jina lake. Kila kazi ya adui imetiishwa na ninatembea katika utawala na uhuru nilionao katika Kristo. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema.